Na hiyo mkono pia kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Sababu tuko kwa preparation. Usicheke mtu ako kwa preparation. Sema amen. Mtu ako kwa preparation utamuelewa. Na hapa ni mahali pa preparation. Sema amen. Kuna watu wana prepare wapate ndoa hapa, wengine wana prepare kuwe matajiri, wengine wana prepare waende ng'ambo, wengine wana prepare hapa wajenge ghorofa zao kwa jina la Yesu. Receive that in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Mama, I like give testimony every day. And every day you see watu wanaanguka hapa, watu wanakuja, ninawakomboa. Kila mtu ako na miracle yake, anapata hiyo masaa. Na wewe chukulia yako hapo kwa jina la Yesu. Every time unaona watu wanapanga laini wanione one on one, kuna miracle wanapata kwa jina la Yesu. I give you more money than yesterday in Jesus' name. Everybody, while this service, I increase your financial. I repeat once again, I increase your financial in Jesus' name.
Yes.
Bora usisuiliwe. Sema Bwana Yesu, roho yako nizuia.
Bwana Yesu, roho ya kunizuia,
Ongea hivi ukiwa umenyosha mikono, sema roho yako nizuia, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
roho ya kunizuia ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Sema kila mipango yao ya kunizuia ninaiondoa in Jesus name.
Kila mipango yao ya kunizuia ninaiondoa in Jesus name.
Mpe Yesu makofi. Akasema Pilato ya mwana wa Benaya, you are going down. Yesu akawaambia, hakuna mtu ataniomba samaki nimpatie nyoka. Wale wamekuwa wakitupa manyoka kwa ndoto zenyu, nimemalizana na wao leo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo ni Yesu alisema hivyo. Nobody, hakuna mtu ataniomba samaki nimpatie nyoka. Sema amina. Mashetani wote saa hii wameachilia manyoka kwa anga. Yesu atazimeza in Jesus name. Sema amen.
Amen.
I will silence your enemies, but I don't want you to enjoy yourself. I just want you to focus. Nikikushika hivi nikuwekelee mkono, amini nimeshinda maadui zako. You have seen many testimony in this house. Nobody has never seen a testimony. And now many more is coming. By December, I'm putting many enemies down in Jesus' name. Unaona kuna wale wanakuja na nyoka kwa ndoto. Hiyo nyoka itauma mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, sema amen.
Amen.
Kuna wale wamefunga kazi. Tukienda kuombea mikono yetu leo, ninafungua mkono wa kazi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Ikiwa utamtumikia nabii, utaanza kupata flow ya spirit ya huyo nabii. Sema amen. Nilikataa ile ya baba wa kiroho sababu ile imezoewa, haina haja. Hatuja qualify kuitwa mababa. Just make sure, just call me a major prophet. Sema amen.
Amen.
I want to be your prophet today. Hiyo ya baba ya kiroho utalaaniwa bure. Sababu utaenda hapo unisengenye ulaaniwe. Sasa I want you to be called a prophet because I will speak prophet. Sema amen.
Amen.
Watakushika hapo istukie unaongea maneno yangu na umeniita baba. Sasa baba atakulaani. Sema amen. I don't want to curse you. I bless you in Jesus name. I bless you in Jesus name. I bless you in Jesus name. Hata wakatae, I bless you in Jesus name.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Yaani hapa kwa huyu Yesu wetu hakuna laana, itakuwa ni baraka. Sema amen.
Amen.
Akamwambia, mumeshika samaki wangapi? Akasema wawili. Na mikate ni mingapi? Tuko na tano. Akasema niletee. Watu wote wakakula wakashiba. Sababu alisema hamtaniomba mkate niwapatie mawe, hamtaniomba samaki niwapatie nyoka. Anayepeana nyoka ni shetani na wachawi. Leo tunapindua hizo manyoka, sirudie wenyewe. Damu ya Yesu, mkate wa Yesu ndio tutakula kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nataka ujue tuko kwa ibada ya kiunabii. Prepare your spirit. I'm not talking about money. I'm not talking about give me the, I'm talking about your spirit ipate nguvu kwa jina la Yesu. Hata nikikushika hivi, hata kama siongei, roho yako ipate nguvu isiyo ya kawaida. Nabii anaweza kuwa msituni kama Yohana, usimupuuze. Sema amina. Nabii anaweza kuwa na manguo za kuvaa kama Yohana, anavaa ngozi za mbuzi, usimupuuze.
He has the spirit in Jesus' name. You know the reason you are receiving a lot of miracles here? It is because when you come here, you don't look around physical. There is no cement. You look the spirit. That's why I have defeated your enemies. Hata wakiwa juu ya magorofa kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Yohana anakaa misituni na ni nabii. Yesu amezaliwa kwa zizi la kondoo na ni nabii. I want to raise everybody you are down. Andika hii. Everybody you are down. I want to raise you. The next 3 days you'll be top in Jesus' name. Piga Yesu makofi. Any area you need the power. Any area you need the power, take it in Jesus' name. Any area you need the power, take it in Jesus' name. Sema amen.
Amen.
You cannot decrease me, undermine. When they noticed as a major prophet around, they undermine the power of that. Nilikataa hiyo. Mimi, I'm a major in Jesus' name. I tell you, I'm a major in Jesus' name. Ikikuja kwa wachawi na malisha, ikikuja kwa kufungua vipawa za kwenda ng'ambo nafungua, ikikuja ni kuponya watu wanapona, ikikuja ni kurusha moto ninarusha, ikikuja ni kuhubiri na fire ninaachilia. I am major here in Jesus' name. Yesu makofi mazuri. Ukisoma CRE kuna major prophet na minor. I want to be a major and I give the spirit of also minor. Utasaliwa hapo nyuma ndio tuende pamoja kwa jina la Yesu. Ikiwa kulikuwa na Hezekia, ilikuwa kulikuwa na kina Yeremia na walikuwa wanaongea na vitu inatendeka. Nataka niingie kwa viatu zao, nianze kuongea na vitu zinatendeka kwa jina la Yesu. You cannot undermine me. Undermine ni hiyo. Kazi zinakosa kufanywa vile zinafaa. Nitafuata kazi zangu zote zifanywe vile nafaa. Ndio hiyo unaona mtu anaingia kwa boma, wachawi wanapiga nduru. Nitafuatilia hiyo ni nini kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. I must follow that. Nitafuata hii ya mtu ameenda ng'ambo na hana pesa, nitafuata. Nita make sure mbona huyu ameenda na ametuma sadaka. Hiyo roho amepata, wale walikosa na wao wapata kwa jina la Yesu. Uko hapa na una pesa, pokea kwa jina la Yesu. Uko hapa na una mshahara, pokea kwa jina la Yesu. Uko hapa na una kazi, pokea kwa jina la Yesu. Uko hapa wamekupeleka chini, believe it in Jesus name.
Amen.
The same mouth prophesy about that is the same person speak to you. Usipuuze wewe, sema amina. Kuna siku hapa nilikuambia aje, miezi 3 ndio imeisha. Na watu hawasikii kama mimi ni nabii. Nikawaambia wewe, wewe na wewe mmefungwa. Kuna mtu amewafunga na amewanyang'anya kazi. Unaona vile walihangaika? Unaona vile walihangaika? Sababu ya simu moja hivi kupokea simu mbaya. Nimepigana hiyo vita mwezi wa 9, mmoja akarudishwa kazini. Nikamaliza hiyo. Enda lisha watoto wako. Nimepigana hiyo vita mwezi wa 10 tukuja kuingia. Mmoja ameitwa kesho kazini, ameambiwa rudi. Mahali alifutwa tu ameambiwa rudi after 3 days. After 3 months rudi mara moja. Hata nilikuwa nimemwambia usiende hiyo function village nyumbani. Kaniambia tumeitwa tubarikiwe na shosho. Mimi niko na baraka kuliko shosho yako. Sema amina. Kaenda. Sababu ukifanyiwa muujiza Saturday na utravel uongopi wa kuvuka na shushu akitokea huko kwa kazi, wale mtatimu wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikikwambia ni miezi 3 ni 3 kwa jina la Yesu. Wale nimekwambia nipatie miaka 2 nikupiganie, kubali na utulie kwa jina la Yesu. Kuna wengine mtaolewa after 3 years, nipatie nafasi kwanza kwa jina la Yesu. I want to fight for you. Sema amina. Niliwaita hiyo simu hiyo mtu aliwapigia, nikawaambia this man is not good. Kuna mtu hata akiingia hapa hivi pa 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 afike hapa ameweka kitu kibaya na kukitoa ni miezi kama 10. Mtu mmoja aseme amen. Nikasema leta simu yako, amekuongelesha ndio, kuna shida. Mwingine leta yako, ndio, kuna shida. Miezi 3 hao watoto wa Mungu wakahangaika sana, lakini mwisho Yesu akawasaidia. Sema amen. Unajua nakwambia hizi vitu ujue I am a prophet.
I'm not a spiritual father. I want to be major prophet in Jesus' name. Kikao chochote tunakaa na wewe kizae matunda kwa jina la Yesu. Sai. Sema amen.
Ninazalisha pesa kwa mikono kwa jina la Yesu. Ninazalisha baraka kwa mikono kwa jina la Yesu. Nazalisha watoto wako baraka kwa jina la Yesu. Nyumba yenu yote ni baraka.
Unaona hiyo? You receive and you keep that.
Amen.
Sema amen. Akasema tulikuwa pale kwa ofisi. Mamake akampigia akasema, huwezi rudi hiyo kazi umefutwa. Akasema siwezi rudi mimi. Last 2 weeks nikamuita nikamwambia, mbona hiyo siku tumekaa hapo uliongelesha mama yako vibaya? Ni hasira. Nikamwambia Mungu anasema utarudishwa ile kazi ulifutwa. Sema amina.
Amen.
Wednesday Muhindi akampigia akamwambia nataka Monday urudi kazi yako mahali ulikuwa umeshika. Sema amen. Wakachukuliwa majina watu 10, akaambiwa na ungojee jina lako tuone kama itachukuliwa. Nikamwambia by saa 10 itakuwa imechukuliwa. Akaambia we Monday ingia kazini. Sema amen.
Amen.
Lakini ilikuwa ni baada ya miezi 3 ile nabii aliongea. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Na ni ule mtu wa simu. Sema amen.
Amen.
Jichunge na mtu anakupigia simu aongee nabii, anaweza kukusumbua. Sema amen.
Amen.
Ukipata kipawa cha kiunabii tumia vizuri kikusaidie. Yule amekupea kipawa cha nabii mheshimu siku zote kwa jina la Yesu. Na mtu akipiga simu kata in Jesus name.
Amen.
Nimependa hiyo muujiza sababu haikuwa rahisi na niliona kila kitu. Sema amen. Na unajua hiyo ni hii wiki. Sema amen. Elisa wanaimba pamoja, akaja Monday, it's Thursday, akanipa sadaka hapo na akaniambia amepata chance ya kwenda mbali. Sema amen.
Amen.
Nikasema after miezi 3 niliwaambia kuna kitu kitatendeka. Sema amen. Nikamwambia it is a blessing, go and get it. Unajua miracles nangojeanga hivi after kuhangaika unapewa. Sema amen. Nikamuuliza wewe umehangaika hapa? Oh, tunamwimbia Mungu hatuja. Nikasema ngojea, I am a prophet. Hapo kuna shida iliingizwa na mchawi, wacha nitoe. Unajua mchawi anapenda wewe unayekaribia hapa kwa madhabahu hakupake matope, akuharibie, ndio isemekane hakuna Mungu. Give me 3 months, I will raise you in Jesus name. Ametoka hapa akasema kule ninaenda hata siwezi lipa nyumba, everything ni kama tu yangu, nimepewa kila kitu. Na nikapata biashara yangu. Nikamwambia unangojea nini? Ingia gari uende. Kuna watu nawaambia ingia gari uende. Sema amen. Mwingine nilimwambia ingia ndege uende. Ndio huyo amenitumia 3,000. Hata wewe utanitumia pesa kwa jina la Yesu. Utanitumia sadaka kwa jina la Yesu. Don't think we are just seated here ni mahali pa kuenjoy. Ika sasa enjoyment. We work for everything. Kuna watu sasa miujiza yao ni December. Receive that in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Unajua ninafundisha na yale Yesu ametenda mkiona. Useme niko na kitu nawekaka kwa mfuko. Sema amina. Sema amen. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Wakati wangu ukifika na mimi nibarikiwe.
wakati wangu ukifika, na mimi nibarikiwe.
I'm talking about this. Wale Mungu atakurudisha kwa mikono ya nabii. Be a major in Jesus name. Tukiongea, ongea kama major, mtu ako na power. Ndio nikuinue haraka kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita, uwezi, sijazoea hiyo. Mtu ananikaribia akose baraka, sijazoea hiyo. Hapo sijazoea. Lakini kukaja mtu mjanja kiroho akachukua communication, akashika. Yaani ilikuwa leo kuongea hivi one by one, ta ta ta, wakaangushwa na siku moja. When you hear the voice of your prophet, you go up. When you listen to another voice, they put you down. I repeat once again, every day, listen to your prophet and forward ever in Jesus' name.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unajua hapo nimeona mmoja akarudishwa kazi mwezi wa 9. Nikawaambia sasa hiyo simu weka X. Huyu amerudishwa mwezi huu Monday kesho. Nikamwambia ulikuwa unaamini? Akasema singeamini ningeitwa hapo. Ile vitu ilitokea hapo. Nikamwambia I am a major prophet, go back to your job in Jesus name.
Huu mwingine mlango amepata ni mbali sana. Mombasa si karibu, unaenda masaa, na ukifika unakuta kila kitu iko, wamekupatia kila mahali. Hutawahi lipa renti maisha yako yote, na hutakaa bila kazi, maana kazi itakuwa kama yako. Hiyo ni mlango, hata ukatae, nimekupatia kwa jina la Yesu. And I don't have an apology in Jesus' name. When I bless you, I don't have an apology in Jesus' name. When I give you power, I don't have an apology. Sema amina. Na ninaweza nikaangalia kwa kioo cha unabii nikasema kuanzia leo mateso yako imefika mwisho, na ikafika mwisho in Jesus name. Sema amina. Hivyo ndivyo nabii anashindanga wachawi. Nikaenda juu ya ule mtu aliwakamata, nikaangalia, nikapanda juu yake. Sema amina. Ule amekufunga ako hapa, sasa nimemkanyanga juu. Vile nimesimama hapa, niko on top of your enemies. It is very simple now to receive a miracle in Jesus name. Hakuna mtu atakaa kwa nyumba hii na apokee. Sema amina. Sasa ndio nilikutana na Snyder nikamwambia, "We rudi kwa madhabahu." Akasema nitarudi, hakurudi. Sasa the same day hao wananipatia ushuhuda wa kazi, mwingine biashara nini, na yeye ananiambia mahali nimelala siwezi amuka. Nikamuuliza wapi? Akasema niko hospitali very sick. Mpaka saa hii hata nimempigia jana. Akasema nimelazwa. Nikamwambia ukitoka hapo urudi kwa madhabahu mbio kwa jina la Yesu. Sema amina. When you are working with the major prophet, you don't joke. Sema amen. All the demons we killed together, they come back to you. Stay protected under the prophet of God. Hatari ya kurudi nyuma. Zile mapepo tuliua na wewe hapa, wale wachawi tuliua hapa, hey, wakuone hauko kwa anga, watakushika kwa shingo. I want to protect you here today in Jesus name. Sema amina. So ukiniona hapa uelewe hakuna mtu mbaya. Kile kiko kibaya ni kwamba wachawi wanakushika wakurudishe nyuma, wakupige ile vita niliwapiga. Badala ufanye hivyo niumie, kuja tukae kwa Mungu, tutetee wewe na maisha yako kwa jina la Yesu. Sema amina. Use your faith now. Tumia imani yako, usitumie rafiki yako. Rafiki atakuangusha. Na ukijikuta hata wamekuweka chini, niite nikuinue tena in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Akamwambia Musa, chukua watu 72 wapatie roho. Kila mtu ananisalimianga hapa kwa hii kanisa, nampatianga roho yangu ya kushinda maadui. Hata uwekwe chini kwa shimo, nitakukujia kwa jina la Yesu. Hata waharibu ndoa, nitakukujia kwa jina la Yesu. Hata waharibu kazi, nitakukujia kwa jina la Yesu. Hata wakuvute kazi, I repeat, I will come for you. And today I have come for you. I raise you again, Jesus name. I raise you again to the prophecy in Jesus name. Mimi nimesema hivi, naweza kuwa sio mhubiri mzuri, lakini niko na maushuhuda makubwa Mungu anatenda kwa jina la Yesu. Kama hapo ni Kisii mchawi analia. Ai, Wakisii walii hivi. Wakisii ni wangumu, hata ngozi yao ni ngumu, ni tight. Kulia kwa Mkisii na ni nduru kama mama anapiga nduru kama "Woo!" Na anasema nimekubariki. Basi hapa kuna nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Na unajua hakumwambia kitu ingine. Ule kijana hapa aliniandikia kwa karatasi, nataka uniombee kazi. Kufika kule mchawi akamwambia nimekuachilia ukapate kazi. Kumaanisha wachawi wanajua kile chako wamefunga. Hiyo ndio naendea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo wamefunga hiyo, takusukuma mpaka upate your million in Jesus name. These people know. Wengine mnajulikana nyinyi watu wa kuota ndoto, wengine nyinyi watu wa kuponya watu, wengine mnajulikana nyinyi watu wa pesa. Ndio maana mmefungwa. Tutaendea tukiwa na wewe in Jesus name, na sitachoka kwa jina la Yesu. I'm talking about one on one. I'm not talking a Saul community. I'm speaking how you and me will relate from today. Be prophetic, I'll be prophetic, and I'll push you to your blessing in Jesus name. Sema amen. Usizoee hii keyboard. Huyu ataondolewa wa keyboard. Utalia hapa useme I flow, I flow na mimi naachilia kazi. Huyo ni mtu amepata ndoa, akapata biashara na akapata mahali pa kuishi, si pa kulipa. Wewe unajua kupata mwanaume ako na plot yake ni ngumu sana. Ni ngumu. Hii Kenya tunakaa hii. Hii twekane yangu. Koto kwa tatu mamilava amochonga milava. Kana wikani. Kadawe.
Yaani ni jioni na mtu ana mchele iko hapa na ugali na mtu anakutafunia vitu zingine hapo. Hiyo maisha nimekutoa hapo kwa jina la Yesu.
Be promoted Jesus name. Be promoted.
Unadhani kuanguka hapa, kila mtu naangusha hapa, kuna miracle unapata kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. It is not us, it is you. Hata ukiwa hapa sioni watu.